Mambo vipi mtazamaji wangu wa Ajira Zetu TV? Leo kama kawaida nimekutana na mwanadada ambaye yeye anajihusisha na usimamizi wa duka la maharusi. Atatuelezea ni bidhaa gani zinazopatikana ndani ya duka lake ambao duka analisimamia, jinsi gani changamoto zinazopatikana, ni jinsi gani anaihandle biashara yake, jinsi gani anadili na wateja, ni kila kitu kuhusiana na duka la maharusi. Habari?
Salama.
Sasa kwa mtazamaji anataka kukujua unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella, unajihusisha na swala la duka la maharusi, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka kujua ni jinsi gani unaweza kusimamia hilo duka, na especially ni duka kubwa. Unasimamiaje? Unaenda vipi vitu vingi?
Kwanza sisi dukani kwetu tuna bidhaa mbalimbali za maharusi. Kuna mashera, kuna suti, kuna viatu, kuna accessory, kuna vitu mbalimbali vya maharusi. Kwa hiyo kwenye kwendo hapo inakuwa ni tunatofautisha. Mfano upande wa mashera, upande wa viatu unakuwa vinajitegemea. Kwa hiyo hata tunapokuwa tuna wafanyakazi, kuna wafanyakazi ambao wanakuwa na base kwenye mashera, kwenye suti na kwenye viatu na kwenye cosmetics, inakuwa haichanganyani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenye kushughulikia jambo hilo.
Kwa hapo inakuwa rahisi kama ukijua kwamba shela fulani halipo, kitu fulani hakipo, ni rahisi. Au hivi kuna siku ambayo ushawahi kuja dukani kwa kukuta vitu havieleweki, vishapungua yani?
Sio rahisi kwa sababu biashara yetu ni vitu ambavyo vinaonekana. Kama mashera ni mashera ambayo yanaonekana, suti ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo kwamba ikitoka unakuwa unajua basi kitu hakipo. Kwa mfano labda viatu vikichukua, unajua basi viatu vipya moja haipo, si nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, yani ni rahisi kujua kama kitu kimepungua. Sio rahisi kutokuelewa kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana vyenyewe tu.
Sasa anapokuja mteja pale kuchagua nguo, haikui ugumu kwenye uchaguzi wa nguo mpaka ukahisi mteja anaboa?
Hiyo inatokea kwa sababu mtu anakuja, mwingine anakuja anakuwa hajui anataka nguo gani. Kwa hiyo akifika hapo mwenyewe ndo anakuwa anaona nguo tofauti tofauti, anakuwa labda anatamani. Anaweza akatamani gauni hili, akashangaa akatamani gauni lile. Lakini kwa sababu ni mteja, unabidi umvumilie kwa sababu ndio ile ilipo. Kwa hiyo huwezi kuonyesha ile kwamba umekasirika au umechoka, lazima uvumilie imradi apate gauni analotaka yeye.
Changamoto kubwa unayokutana kwenye biashara yako ni ipi?
Changamoto kubwa inayopata kwenye hii ni anaweza labda mteja akawa amekuja hapa dukani akakosa kile kitu anachokitaka. Kwa mfano labda amekuja kuchukua kiatu. Kiatu labda size fulani. Lakini sasa hicho kiatu hakipo dukani. Inabidi niende nikamchukulie maybe au nikiagize kije. Kwa hiyo unakuta muda mwingine labda alikwambia niwekee siku fulani nitakuja kuchukua. Labda huyo mtu ulikuwa tuna contact naye, labda ukuwa na ile au kupeana zile ile nini zile ambazo mtu anatoa before hajachukua bidhaa. Kwa hiyo unaweza kumchukulia mtu au kumwagizia, mwisho wa siku ya kumshamletea dukani, umeshawasiliana naye, lakini mwisho wa siku afika na kwambia amedelay, hataki tena. Kwa hiyo kile kiatu inabidi kibaki dukani tena. Utakuta mteja mwingine akinunua. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwenye biashara kama hiyo.
Ushaifikia hatua labda mteja akachukua kitu akachelewesha kukileta?
Yeah, kwa sababu biashara yetu na unapochukua share, unapochukua bidhaa, kwa mfano kama umekodisha, unatakiwa ukae siku 3 urudishe. Lakini mtu mwingine anachelewa, anakuambia mimi labda nisafiri. Kwa hiyo inakuwa basi huwa tunaandikishana. Kwa kama akichelewesha kuna fine ambayo anakuwa anatoa. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anakuwa anajua.
Na ikishachukuliwa shela akashaenda kulivaa, kalichezea mziki huko limechafuka. Kwenye swala la kulifua ni nani tena anayehusika?
Kufua ipo juu yetu, inategemeana sasa. Kwa kama maybe gauni nakodishwa 500,000. Lakini mteja akaja labda kwamba omba tumemfikia labda 400,000. Kwa sababu tumeshampunguzia inabidi afanye yeye kulifua. Kile kama kilipa 500,000 kamili inabidi sisi ndo tulifue kwa sababu amelipa pesa kamili.
Ni jinsi gani unaweza kuishi na wafanyakazi wako huku ndani?
Tunaishi nao vizuri kwa kuwasimamia vizuri, kwa sababu wafanyakazi nao pia ni moja ya biashara, huwezi kufanya ukawafukuza. Kwa hiyo lazima uishi nao vizuri, usiwakwaze. Yaani tunaishi nao vizuri, maybe kuwajenga katika vitu vidogo vidogo, kwenye kuwalipa, kwenye kufanya malipo vizuri. Hivyo, kwa sababu wafanyakazi kama ukiishi nao ukalipa vizuri nao pia wanaweza wakaenda kubaki. Lakini kama ukiwa mkorofi, bibi mkali, lazima ukimbie. Lakini lazima uishi nao vizuri mradi uendelee kuwabakiza pale.
Ushawahi kukutana na utapeli kwenye biashara yako, mtu akakutapeli?
Hapana, sijawahi kukutana. Kama nilivyokuambia biashara yangu ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ni ngumu mtu kuiba au kuficha kwa sababu ni kitu utajua tu. Yaani ukija tu lazima utajua kama kitu hakipo, vinaonekana.
Kwa makadirio ukitaka kufungua duka kama hili hapa, yani ukaweka mashera kila kitu, una mtaji kuanzia shilingi ngapi?
Mtaji ni mkubwa. Mtaji ni mkubwa sana. Kwa kama mimi tunaagiza mashera kutoka Korea na Uturuki. Kwa hiyo kushangaa gauni moja imeliagiza, gauni moja tu labda 1,800,000. Kwa hiyo ni mtaji mkubwa sana.
Ujipange.
Ujipange vya kutosha.
Na ujipange kuumia kweli kweli.
Ujipange kuumia. Yaani unapoamua kufunga biashara hii, Una pesa ya kutosha.
Na hapo umezungumzia mashela tu, haya kwenye suti na hayo masuala mazima ya urembo, labda maua ya kushika nini.
Bei ni kubwa. Yaani shoti biashara yote, vitu vyote nilivyovitaja inatakiwa na mtaji wa kutosha. Yaani usiwe na mtaji chini ya milioni 20. Milioni 20 Yeah, kuendelea.
Milioni 20. Maisha tu yenyewe magumu. Sasa hiyo milioni 20 tukiwa umejipanga kwa muda gani jamani? Haya, ushauri wako kwa wale ambao wanataka kufungua biashara hii na hawaelewi ni jinsi gani wanaweza wakaanza, unawashauri nini?
Wajipange. Kama kwa mtu ana ndoto ya kufungua biashara ajipange, afanye kazi kwa bidii. Aweke pesa za kutosha, pia atafute connection kwa sababu biashara hii pia inahitaji uwe na connection, uwe na watu, lakini pia uwe na bidhaa nzuri. Kwa sababu kama ukiwa na mashara mabaya au suti mbaya, mtu hawezi kununua. Na tunavyojua sasa hivi nchi yetu watu wanapenda vitu vizuri.
Wapendeze.
Wapendeze. Kwa hiyo Vitu vipya vile ambavyo wanaviona vinang'aa na wao wanataka hivyo hivyo.
kitu kipya kila siku.
Kwa hiyo akija kuta kwako shela la ajabu hawezi kununua. Kwa hiyo lazima ajipange kwanza, wajipange, hakikisha na pesa ya kutosha. Imagine kama akiwa na vitu, maana biashara nzuri cha kwanza kwanza ni bidhaa za biashara. Zijitangaze, yani biashara yenyewe ijitangaze. Then na wewe ndo utakapopata wateja. Kwa hiyo wajipange vya kutosha, wasikurupuke. Yani kama ni kuweka hela kwa waweki, wajibane bado kuja kufungua biashara hii.
Kwenye mitandao ya kijamii mnatumia jina gani?
Marryme Bridal Shop.
Hiyo ni Instagram. Page nyingine?
Tuna hiyo tu. Ni Instagram tuna na email basi, lakini hatuna mitandao mingine zaidi ya.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, kufikia hapo sina la ziada. Cha msingi sasa, kama umepanga kwa ajili ya harusi yako, ni vyema ukawaona Marry Me katika ukurasa wao wa Instagram, utaona pale wana email yao, unaweza uka DM na ukapata kile ambacho moyo wako unapenda. Ushaambiwa kuna suti za harusi, kuna mashela yako hapo, kuna urembo upo. Ni wewe tu vile kufanya maamuzi sasa, wakati wa kuoa au kuolewa ni huu hapo. Ukiwa na Marry Me naamini utapendeza vile unavyotaka. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Ajira Zetu TV. Mimi ni Madam Glad Official, cameraman wangu ni Samuel.